Naam, hayo ni ya mkoani Iringa. Na sasa tuelekee mkoani Tabora ambapo watu watano wamefariki katika matukio matatu tofauti mkoani humo, likiwemo la watoto wawili Seni Uisilu miaka 8 na Nyarobi Uisilu miaka 5 kudaiwa kuuawa na ndugu zao wa mama tofauti. Matukio hayo yametokea katika wilaya za Sikonge, Uyui na Tabora, na watu 9 wanashikiliwa wakiwemo wanandugu 8 wa familia moja. Mwandishi wetu Robert Kakwesu kutoka Tabora ametuletea taarifa ifuatayo.
Mkoa wa Tabora umemaliza mwaka kwa kuwa na matukio ya mauaji ambapo mkazi wa kijiji cha Usanganya wilayani Sikonge Paulo Mayunga ameuawa kwa kukatwa na shoka kichwani wakati akiwa nyumbani kwake, wakati watoto wawili wanadaiwa kuuawa na wenzao kutoka kwa mama mkubwa.
Hawa watoto baada ya kuuawa walienda kutumbukizwa kwenye kisima, bwawa la maji. Ili bwawa, nia na madhumuni ilikuwa ni kuficha ushahidi jinsi walivyouawa, lakini polisi walifika eneo la tukio na kuwatoa wale watoto. Daktari alivyowaangalia katika uchunguzi wa awali, walionekana wamepigwa na fimbo ama vitu vingine ambavyo viliweza kuwasababishia kifo chao, na baadaye wakaenda kutumbukizwa kwenye hilo bwawa. Polisi walianza uchunguzi, na katika uchunguzi wa awali walibaini kuwa kuna mgogoro kati ya familia hii ya huyu mzee Wisilu. Mzee Wisilu ana mke zaidi ya mmoja, na hawa watoto waliouawa ni wa mke mdogo ambao walikuwa na hali ya kutoelewana na hawa wa mke mkubwa, na matokeo yake katika tukio hili, uchunguzi wa awali, wamekamatwa wanafamilia 8 kwa ajili ya mahojiano.
Athari za kukosa mabwawa maalum ya kuogelea zimepelekea vifo vya vijana wawili.
Vijana hawa walikuwa wanaitwa, mmoja anaitwa Silas John, ana umri wa miaka 22, huyu ni mkazi wa Makokola, na mwingine alikuwa anaitwa Alphonse, huyu ubini wake haujulikani, naye ni mkazi wa Makokola. Vijana hawa walifariki baada ya kuzama kwenye dimbwi la maji walilokuwa wakiogelea. Naona hawa walikuwa wanashindana namna ya kuogelea, walizama chini kabisa, kumbe lile bwawa chini lina tope.
Kamanda Hamisi amewataka wananchi kuwa waangalifu wanapotaka kuogelea kwa kujua kina cha sehemu husika na pia kuchukua fursa hiyo kuwatakia wakazi wa mkoa wa Tabora kupambana na uhalifu na wahalifu mwaka huu 2016 ili uwe mwaka mzuri kwao pasipo uhalifu. Robert Kakwesi.